Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Magoli mawili yaliyofungwa na Medie Kagere katika ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ndanda FC yamemfanya mshambuliaji huyo kuvunja rekodi ya ufungaji magoli iliyowekwa na Emmanuel Okwi msimu uliopita. Mnyarwanda huyo amefikisha magoli 22 mpaka sasa akiwa ndiye kinara katika orodha ile ya wafungaji bora, ikiwa ni magoli mawili zaidi ya yale ya Emmanuel Okwi yaliyofunga msimu uliopita. Ushindi huo umeifanya Simba Sports Club kufikisha pointi 88 ikibakisha pointi 2 tu ili kutawazwa tena mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu kwa mara ya pili mfululizo. Kama Simba itaibuka na ushindi katika mchezo wao wa Jumanne dhidi ya Singida United katika uwanja wa Namfua mjini Singida, watatawazwa rasmi mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2018 2019. Kagere aliyefunga bao la kwanza mnamo dakika 5 tu akimalizia pasi nzuri kabisa John Bocco kabla ya kuongeza goli la pili mnamo dakika 11 kwa kazi nzuri kabisa iliyofanywa na Clatous Chama iliweza kusababisha mchezo huo kumalizika Simba wakiwa wanaongoza kwa magoli hayo 2-0. Baada ya magoli hayo ya mapema kabisa, Simba iliendelea kumiliki mpira lakini walipunguza kasi ya mashambulizi huku wakirudisha mpira nyuma mara kadhaa. Ndanda imebaki katika nafasi yake kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi zake 47 baada ya kushuka dimbani mara 36. Na Simba sasa imekaa kule kileleni ikiwa na pointi zake 88 huku ikifuatiwa na Dar es Salaam Young Africans yenye pointi 83. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.